Mwambaje wanafunzi wangu? Natumai mu wazima. Nami ni mzima kama kigongo. Karibuni tusome Kiswahili. Tutafanya maswali. Swali la kwanza. Bei ambayo haipunguzwi ni? Bei ambayo haipunguzwi ni rafi, ghafi. Nitatua baada ya kila swali ndiposa ujaribu kuchagua jibu nami nitakupa jibu sahihi. Jibu sahihi la swali letu la kwanza ni rafi. Bei ambayo haipunguzwi ni rafi. Swali la pili. Ghala kubwa la kuhifadhia bidhaa ni pengo. Ghala kubwa la kuhifadhia bidhaa ni kiwanda, bohari. Jibu sahihi ni bohari. Bohari ni ghala kubwa ambalo hutumika kuhifadhia bidhaa. Swali la tatu. Mkopo usiotozwa riba ni pengo. Mkopo usiotozwa riba ni rehani, karatha. Jibu sahihi ni karatha. Karatha ni mkopo usiotozwa riba. Swali la nne. Mnunuzi wa kawaida ni mnunuzi wa kawaida. Mteja, mlanguzi. Huyu ni mteja. Mteja ni mnunuzi anaenda dukani kununua kwa kawaida. Swali la tano. Malipo ya kwanza ambayo ni ya bei za juu ni malipo ya kwanza ambayo ni ya bei za juu huitwa harubuni, mtaji. Jibu mwafaka ni harubuni. Harubuni ni malipo ya kwanza ambayo ni ya bei za juu. Swali la sita. Kuuza vitu kimagendo kwa bei ya juu ni kuuza vitu kimagendo kwa bei ya juu ni kuchuuza, kulagua. Jibu mwafaka ni kulagua. Kulagua ni kule kuuza vitu kimagendo kwa bei ya juu. Kuchuuza ni kule kutembea huku mtu akiuza vitu. Mtu anayebeba vitu akiuza huku akitembea ni mchuuzi, na huko ndiko tunaita kuchuuza. Swali la saba. Orodha inayoonyesha bidhaa na bei zao ni orodha inayoonyesha bidhaa na bei zao ni pengo, ankara, rehani. Ankara au rehani. Na jibu sahihi ni ankara. Jaribu kutamka hilo neno ankara. Ni orodha ambayo sana sana tutaipata kule mikahawani na hotelini, ambayo tutatumia kuangizia chakula au kuangizia chochote tunachokihitaji, na kinakuwa orodha hiyo inakuwa imeandikwa bidhaa na bei yake hapo. Kwa hivyo unachagua bidhaa unayotaka kwa kuangalia pia bei yake. Swali la nane. Duka kubwa lenye bidhaa za aina zote ambalo kwalo mteja hujitwalia mwenyewe kisha hulipa ni? Tusome tena. Duka kubwa lenye bidhaa za aina zote ambalo kwalo mteja hujitwalia mwenyewe kisha hulipa ni pengo. Duka kuu, bohari. Duka hili ni duka kuu, supermarket. Ni duka ambalo lina bidhaa za aina nyingi sana na mteja ataenda ajichagulie chochote anachotaka kisha ataenda alipe. Hilo ni duka kuu. Bohari tumesema ni ghala kubwa la kuhifadhia bidhaa, ghala kubwa la kuhifadhia bidhaa. Lakini duka ambalo kila mtu anajitwalia chenye anataka ni duka kuu. Kwa kimombo ni supermarket. Swali la tisa. Mahali ambapo bidhaa au vitu huuzwa kwa kutangaza bei ni mahali ambapo bidhaa au vitu huuzwa kwa kutangaza bei ni mnandani, ngulioni.
Jibu sahihi ni mnandani. Mnandani ndipo utapata watu na bidhaa zao wakiuza kwa kutangaza bei ya vitu hizo. Swali la 10. Malighafi ni nini? Malighafi. Malighafi ni vitu ambavyo hutumika kutengenezea vitu vingine. Malighafi ni vitu ambavyo hutumika kutengenezea vitu vingine. Kwa mfano, pamba ni malighafi ya viwanda vya nguo. Pamba ni malighafi ya viwanda vya nguo. Je, unajua malighafi gani ingine? Kitu ambacho kitatumika kutengeneza kitu kingine. Kama ngozi ya wanyama inaweza tumika kutengeneza viatu au nguo, vitu kama hizo. Sawa sawa? Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda video zangu, usisahau pia kuniandikia ujumbe mfupi. Nafurahi sana mnapofanya hivyo, nami najitahidi kabisa nizidi kuwaletea video zinazoelimisha kila kuchao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.